Kuna shida pia ya kufunga. Unaweza taka kufunga na hujui ni nini nitakana ufanye. Huwezi jinyima tu kutaka asubuhi nimefunga. Kuna utaratibu tena kwa kufunga. Lengo Eugene, maombi, jibu. Tatu. Ni nini unataka kufunga? Hiyo ndio lengo. Umeanza maombi. After maombi, jibu. Chezea hapo hivi. Usifunge tu, kuwa tena na program. Mpaka lazima ushamaliza kufunga hiyo siku ulifunga, jibu likuja. Linaweza kuja ama baadaye linakuja. Sasa kama umefunga zaidi ya mwezi, utakana wewe umepata kwa majibu kadhaa. Lakini ni kama hujapata hata chochote. Urudi na utumie nini? Directions. Hata juzi nimeuliza hapa, nilisema mtu hata akitaka kwenda kufunga, kuja nikupe ushauri. Na shida mmejua kusoma Biblia, mnaenda tu kufunga. Au kuna siku utajipanga, utapata jibu. Na ninatamani sana kufunga. Huwezi ukajidanganyisha umefunga na umesamula. Na wewe ana hiyo kazi. Ulitoka nyumbani umefunga, kazini unadanganya umefunga. Hapo ni uongo ule shetani alileta kwa Yuda. Sema uongo aje. Haya. Kazi wakhokitsa shifulia wakharaya. Wakhatola me wakharaya. Ukhungayo khushinditsa shanya bukule ngokho. Alihota usamu. Hiyo ndio kufunga. Mnaniambianga mnafunga nyumbani. Biblia inasema nenda pahali pa private, jifungie pale. Penye utaitwa ng'ombe na kula mahindi utoke uende ufunge ng'ombe. Hapo hapo utatoka tu kama unafungua. Hiyo ndio kufunga, nataka ufunge. Ndio watu wengi wana decide kwenda kwa makanisa ama wanaenda kwa milima. Sasa ukitoka kwenu na kuja ujifungia hapa, you are very safe. Bora hata mtu akipita hapa naanza kucheka cheka na unaangalia kwa dirisha, umefungua tayari. Hauna time ya kuangalia chenye kinatendeka, una time ya kuangalia chenye kiko within. Kati umefunga. Sasa kama ulikuwa unafunga wa mama, unotoa la masingu wa mama nzo nyimba zinyimbo jozi yazi. Saa 6, saa 3, saa 6, saa 6 usala saa 9 ubora bantu nafunjiho. Nibo bereza kwa kazi. Wewe fanya kazi, wacha kufunga, fanya kazi. Iwe kazi ya kufunga na umaanishe, lazima upate majibu. Na kufunga kumeogopesha watu wengi. Hawa ndinenda alsa. Hawa manye niraza kuimbuho. Hawa alafu watu wengine wanafunga na wanaenda kupika vyakula vya kina vitunguu na nyanya. Wakati unaanza kusikia kitunguu kile shwari, kitunguu shunyatsa ule ibwene ni bofunga. Wenya umpore khali supu eno ra mukhono umiere khuta. Yoji ni manda wa mareba. Shughuli butinyu.
Tayari.
Na una make sure kazi umefunga, uko kwa nyumba sasa unajifungia pale na unaanza maombi. The whole day. Basi fungua. Siku 3 lazima utapata jibu. Hata hii ya kuoa, ningelikuwa mimi wewe, ningeanza mtumishi, maombi yangu ni kuoa. Sasa unahepa hepaje na wewe unataka kuoa shwari? Enda kwa kufunga, kufungia shina kuoa. Msicheze na kufunga, kunahitaji pia utaalamu, ujasiri na maarifa na hekima. Si kitu ya kurokota kwa mfuko unasema nimefunga. Tunaimbanga wimbo mwingine hapa, nimetunga shindano. Si shindano ya kutungwa. Na shetani anakutarget vizuri. Akisikia kitu roho yake inagusa neno kufunga. Haki ya Mungu usipochunga wewe utafunga. Na ukifunga kuna jambo litatendeka kwako, itabidi ufungue. Kufunga lazima uchunge tena. Hata kama uko kazini ukifunga unaweza poteza hiyo kazi. Because umefunga, umefast na tajiri mwenye amekuajiri si wa Mungu. Sasa power yake inaenda kuunganisha tajiri atakutoa. Khando pako ubore Nyasaye hanyenzira nyakutsa usala. Na shetani nini? Uburi kukosana no mutajiri takhale nali ni loko lyelye etsi nipangisa kumakhuba kanje. Na khutsia khusala noli no mutajiri ta. Ukore kibindi byabaya munzu mwewe. Hello pastor, siku fulani naenda kufunga. Unisaidie kwa na maombi ama na mawaidha. Unaingia. Hello pastor, nimefungua. Shughuli za butinyi. Malibukana litushi.